Maulid Saidi Mtulia, atafuatiwa na Mheshimiwa Engineer Edwin Amandus Ngonyani. Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima leo kuwepo katika bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nikushukuru na wewe kunipa fursa hii adhimu kabisa kwanza kuwa mchangiaji namba moja. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipompongeza jemedari wetu, rais wetu, Mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi iliyotukuka na uongozi madhubuti. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua kwamba leo tunajadili ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli ukiangalia hotuba ya Mheshimiwa Waziri imeonesha mafanikio yote yaliyopatikana kwenye elimu, afya, miundombinu, kila eneo. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu pale Kinondoni ni mnufaika mkubwa mkubwa sana. Nimenufaika kwenye elimu, nimenufaika kwenye miradi mkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyozungumza tuna soko letu la Magomeni linakwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na mradi wa soko letu la Tandale. Nimwombe Mheshimiwa Waziri, nimeangalia kwenye kitabu pale, nimeona kuna bilioni 4 za soko la Magomeni, lakini soko la Tandale sijaona. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua soko la Tandale tayari limeshavunjwa na manispaa imeshatafuta mkandarasi, ameingia mkataba. Kwa hiyo tafsiri yake tusipotenga pesa maana yake tutakuwa na deni. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais mimi kalifanya mambo makubwa sana. Kuna mradi wa nyumba kongwe za Magomeni. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais alikuja pale akawahakikishia wananchi wa Kinondoni kwamba nyumba zile atawajengea na watakaa miaka 5 bure. Hivi ninavyozungumza nyumba zile zinapakwa rangi, mambo yako vizuri. Tunaamini kabla ya uchaguzi wananchi wetu watahamia katika yale magorofa, wataning'inia juu kwa juu kama wenzao wa Zanzibar wanavyoning'inia katika majumba aliyojenga Mzee Karume. Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu pale kuna miradi mikubwa mikubwa, miradi ya mto Ng'ombe, tunajenga kingo, tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo mshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye afya tumeshirikiana na serikali. Mimi kama mbunge wa jimbo na mimi katika kusapoti nimetoa milioni 93 kujenga kituo cha afya cha Makumbusho. Nimuombe Mheshimiwa Waziri aje kukifungua kituo kile ili wananchi wetu wanufaike matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo mazuri ni mengi, lakini pamoja na mazuri haya kuna mambo lazima tukumbushane, twende na spidi nzuri zaidi ili kuhakikisha tunaleta mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Kinondoni tuna TARURA, wanajenga barabara vizuri, lakini wenzangu wengi wamesema hapa, tunaomba kiwango kile cha TARURA sasa kiongezwe kutoka ile asilimia 30 mpaka kwenda walau 40, twende kwa awamu ili tutapima mafanikio yanakuwaje. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tufanye hivyo, itakuwa vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi pale Dar es Salaam TARURA wanatoa huduma za parking, wanatoa huduma za service road pale watu wanaotumia service road, lakini mapato yale yanakwenda kwenye mfuko mkuu. Na kama unavyojua Dar es Salaam miundombinu ni shida, na tulitaraji wizara iangalie ikiwezekana zile pesa zibaki mahala pale inapokusanywa ili kutatua changamoto zinazopatikana katika eneo, kwa sababu wananchi wanaotozwa ni haki yao kuhakikisha lile tozo linarudi kuja kutatua matatizo wanayokabili pale. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo lingine kwamba tunashukuru sana serikali. Katika mradi wa DMDP serikali ilituahidi kwamba tusikope, badala yake serikali italipa gharama za fidia kwa wananchi wetu. Tunashukuru sana. Hivi ninavyozungumza Wizara ya Fedha imetoa ushirikiano mkubwa, tunapata mapesa mengi, tushawahi kupata bilioni 5 kwa ajili ya fidia na pesa nyingine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo limetokea ambalo tunaliona liko sawa, tuliweke vizuri, kwamba bahati mbaya sana viongozi wetu wa TAMISEMI tumeambiwa kwamba kuna pesa tunadaiwa sasa kama bilioni 3, na bahati mbaya sisi manispaa hatujakaa kwenye vikao, madiwani hatujapitisha, tunaona inaweza kutuletea mgogoro.
Kwa sababu wizara ndio wakubwa, tunaomba wizara kwa heshima zote kabisa, kakaangu wa ukae, mlichukue jambo hili, kwa sababu mkituletea pale kwenye bajeti yetu hatujaweka na linaweza tukaletea mgogoro mkubwa katika taratibu zetu za fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo lingine. Sisi Kinondoni tuliingia ushirikiano na mji wa Ujerumani Birmingham, ambao wao waliahidi kutujengea kiwanda cha kuchakata taka na kutengeneza mbolea. Na mradi huu tuliingia tangu mwaka 2017 na ulikuwa uishe 2018. Mradi ni zaidi ya bilioni 4 na pesa zimeshatoka zaidi ya bilioni 2.5. Katika chelewa chelewa tulikuwa tunaomba serikali tufanyie exemption. Tumekwenda nenda rudi mpaka muda wa mradi umeisha. Tumekwenda Wizara ya Fedha na tuambia mradi umepitwa na wakati. Tumeandika barua TAMISEMI kutaka wa renew mkataba. Birmingham tayari wamesha renew mkataba na wao ndio watoaji pesa. Lakini sisi hapa nyumbani kizungumkuti. Juzi mtendaji wetu kaitwa kwenye kamati ya watu 30, inaambiwa baada ya hapo ipelekwe kwenye kamati ya makatibu wakuu, ikitoka hapo tena ndio. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba utachelewa, tutapoteza pesa hizi. Na pesa tunazoomba, tunaomba exemption kutoka serikalini ili mradi uende. Mradi ule utatusaidia kutengeneza mbolea, utatusaidia kupunguza taka katika jiji la Dar es Salaam. Tunaomba kwa kweli mambo yaende vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo tuna kesi yetu ya Mto Msimbazi. Tuna kesi ya Msimbazi City. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amelifanyia kazi vizuri, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira amelifanyia kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ucheleweshaji bado katika barua ambayo wameandikiana viongozi. Barua inatoka TAMISEMI ya tangu Septemba, majibu yanatoka Machi, lakini maelekezo nasema kwamba mradi umepelekwa TANROADS, anatafutwa mkandarasi mshauri. Lakini Mheshimiwa Spika, hizi pesa zipo, pesa karibu dola milioni 120 na milioni 20 ni grant kutoka Uingereza. Tukichelewa zile pesa ya grant zinaishia mwaka 2020, pesa zile zitarudi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi una maslahi mapana sana kwetu. Mradi utajenga barabara, mradi utalipa fidia watu wetu. Ile dhana ya kwamba watu wa mabondeni ni mzigo, kwa mradi huu itapatikana pesa ya kulipa fidia. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Naibu Spika, katika mradi huu tutapata hekta 54 ambazo zitatengenezwa kutokana na kulipa fidia na kutengeneza. Huu mradi Mheshimiwa Naibu Spika unajilipa. Ni muombe Mheshimiwa Waziri apeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii ofisi ni ofisi ya Mheshimiwa Rais, kwamba yale magorofa ambayo aliahidi pale Magomeni atayajenga kama Mzee Karume. Huu mradi unakuja kujenga yale magorofa. Huu mradi unaondoa squatter zote katika jiji letu pale, hasa inayopitia mto Msimbazi, mto Kibangu na mto Tenge. Tunaondoa. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, hawa ndio wapiga kura wangu, na mimi siwezi kujiondoa na hawa. Mimi najinasibisha na hawa kwa sababu na mimi ni mtu wa mabondeni. Mtu yoyote akija akisema pale mabondeni hapana thamani, mimi kwa kweli simkubali. Thamani ipo na watu wameonesha, wanatakiwa watu walipe fidia watoke. Kama tunaona kuna ucheleweshaji, basi tuanze na kipengele cha kulipa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, tukifanya hivyo tutakuwa tumeisaidia jamii yetu ya Kinondoni, lakini tumeboresha jiji. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyozungumza, Dar es Salaam mvua wa shilingi 2000 tu barabara ile haipitiki. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaambiwa tumekaa mabondeni, lakini je, kile kituo cha mwendo kasi pale nacho kimekaa mabondeni? Lakini je, wale waliosanifu ile barabara ya Jangwani pale ambayo kila siku wanajaa maji na migari na kuondoa uchafu, nao wamefanya uzembe gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaona kama ni kosa limefanyika, lazima tuje na mabadiliko, na mabadiliko chanya, kuwatazama vizuri watu waliokuwa pale mabondeni. Na Mwenyezi Mungu bahati, huu mradi unakuja kutatua, lakini sasa sijapata spidi tunayokwenda na mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napata kizungumkuti. Tunaamini huu mradi mzuri mzuri sana unaweza kuja kuondoa matatizo ya watu wetu, na bila shaka tukifanya hivyo, na mimi mbunge kwa kweli nitarudi pale Mwemwele Mwemwele, na hakika kabisa ubunge nitarudi, kwa sababu jamani, tuambizane kweli, jengo hili kuondoka ni masikitiko makubwa. Sisi wengine vijana, jengo hili bado tunalipenda. Bana, unaona visuti vinatupendeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana kakaangu alifanyie kazi hili kwa maslahi ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa maslahi ya ushindi wa rais wetu na mbunge wao kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.